Wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, ni kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Ulimwengu wote wavutwa nuruni, halafu kundi moja na mchunga mmoja tu, halafu kundi moja na mchunga mmoja tu. Naweza kukaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu.
Nimekuwa nikizungumza habari za Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na katika Agano la Kale alikuwepo na hakuingia kwa watu wote, aliingia kwa watu wachache, aliingia kwa watu maalum.
Hivyo na Mungu
Tukasema aliingia kwa wazee wale 70 wa Musa. Alipoingia ndani yao akawapa uwezo wa kutabiri. Na leo nataka nizungumze tena ya kwamba Roho Mtakatifu aliingia kwa waamuzi. Na kwa nini aliingia kwa waamuzi? Aliingia kwa waamuzi ili kuwapa nguvu za kupigana kwa ajili ya maadui zao. Sema amen kama unanisikiliza. Kipindi cha kitabu cha Waamuzi, taifa la Israeli lilikuwa limemwacha Mungu. Na baada ya kumwacha Mungu, Mungu akaliacha lipigwe, Mungu akaliacha liteseke kwa sababu limemkataa Mungu. Na baada ya kuteseka sana, Mungu akaamua kuwaonea huruma. Lakini na wao wana wa Israeli wakatambua ya kwamba wamemkosea Mungu. Na walipotambua ya kwamba wamemkosea Mungu, Biblia inasema wakamlingana Bwana, maana yake wakatubu. Mpendwa, sikiliza, ukigundua ya kwamba umetenda dhambi, dawa yake sio kuhama kanisa, ni kutubu ile dhambi. Haujanisikia tena? Nasema ukigundua umekosea, usihame kanisa, nenda katubu dhambi uliyotenda. Dawa sio kujificha, dawa sio kujionyesha mwema, dawa ni kutubu.
Tumekosea. Wakamlingana Bwana, wakaomba toba na Mungu akawasamehe. Na baada ya Mungu kuwasamehe, sasa inakuwaje? Maana tayari wako mikononi mwa maadui. Watatokaje? Ni kweli wamesamehewa, lakini wako mikononi mwa shetani, wako mikononi mwa maadui, wako mikononi mwa miungu mingine, wanahitaji kusaidiwa. Ndipo Mungu sasa akainua mtu, Biblia inamtaja anaitwa Othniel, na inasema akawainulia Mwokozi ambaye atakwenda kuwasaidia, na huyo Mwokozi akaitwa Othniel. Kwa hivyo Mungu alipomuinua huyo mtu hakumwacha hivi hivi, maana hawezi kwenda kupigana na wale watu. Kuna andiko nilisoma jana nikashangaa kwamba kuna wakati Israeli walijaribu kupigana na Yuda alijaribu kupigana na akawashinda watu waliokaa milimani, lakini hakuweza kuwashinda watu waliokaa bondeni kwa sababu wao walikuwa na magari ya chuma. Lakini iko nguvu ambayo hata kama maadui wana magari ya chuma, iko nguvu itakushindia, iko nguvu itakuinua, iko nguvu itakuponya, iko nguvu itakufungua. Sema anapokea nguvu hiyo. Inasema wakashindwa, maana maadui walikuwa na magari ya chuma. Woo! Kumbe yako magari ya chuma, lakini tunayo nguvu inayoshinda magari ya chuma. Huyu Othniel akainuliwa. Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia. Alipomshukia akampa nguvu. Kama nilivyokuambia, aliingiza nguvu Mungu ya Roho Mtakatifu kwa waamuzi ili wapate kuwashinda maadui zao. Kwa hivyo alijua kama Othniel hatapata Roho Mtakatifu kutoka juu atakayempa nguvu za kuwashinda maadui, peke yake asingeliweza. Alihitaji nguvu itakayomwezesha kuwashinda wenye magari ya chuma. Haleluya. Unanielewa? Unanitazama? Nipunge mkono kama unanielewa namna hii. Alihitaji nguvu itakayotoka juu na ikashuka ikamwingia. Ilipomwingia huyu jamaa akaondoka na wana wa Israeli, akawaambia msiwe na wasiwasi, twendeni tutashinda. Wakaenda vitani, wakaanza kuwapiga maadui, wakapigwa maadui, wakapigwa wote, wakateketea. Lakini kilichosababisha ni ile nguvu itokayo juu ambayo ilimpa uwezo wa kushinda. Sikiliza mpendwa, Roho Mtakatifu ukishajaa anakupa nguvu za kushinda maadui zako, za kushinda wachawi wa dunia, za kushinda washirikina, za kushinda wanaokutafuta. Nisikilize mpendwa, dunia tunayoishi ina watu wanatuchukia. Dunia tunayoishi ina watu hawakupendi. Dunia tunayoishi ina watu wenye roho mbaya. Dunia tunayoishi ina watu wana picha, ina watu wana tabia kama za simba. Dunia tunaishi ina watu wana tabia kama za chui. Hautaweza kuwashinda kwa nguvu ya kula ugali. Ni lazima upokee nguvu itokayo juu ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Hapo utakuwa na uwezo wa kushinda maadui zako wote. Dunia tunayoishi imejaa wachawi. Hawachagui wa kuroga, hawachagui wa kumloga, wanaloga hata watoto wao. Hawachagui wa kuwaloga, Hawachagui wa kuwaloga, wanaloga hata wazazi wao. Hawachagui wa kuloga, wanaloga hata wajukuu zao. Dunia tunaishi imejaa nguvu za giza. Dunia tunayoishi imejaa nguvu za mashetani. Kila upande ni majini, kila upande ni mapepo. Watu wanasema hivi ya kwamba asilimia kubwa ya wanadamu nao waona wengi sio wanadamu, wengi ni mapepo. Hata ukienda Mwanjelwa, wengi sio watu, wengi ni mapepo. Ukiwatazama ni watu, lakini kumbe sio watu, ni majini. Dunia tunayoishi imejaa nguvu za giza. Utawezaje kushinda majini? Wachawi wamechukua sura yako, ndio wanakutanguliza mbele, unaonekana wewe ndio mchawi. Utawezaje kushindana na hao? Ni lazima upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima upokee nguvu itokayo juu, itakayoweza kukuinua juu. Ni lazima upokee nguvu itakayokuinua juu ya maadui zako. Lazima upokee Roho Mtakatifu. Ni wa lazima, analeta nguvu aingie ndani yako. Alipoingia kwa Othniel, Israeli walishinda. Akiingia kwako, hata wewe utashinda. Akiingia kwako, wachawi hawatakuweza. Akiingia kwako, mapepo hayatakuweza. Akiingia kwako, washirikina watakuweza. Akiingia kwako, yaliyoshindikana yatawezekana. Akiingia kwako, yaliyo magumu yatakuwa rahisi, hata kama yako kama machuma ya gari. Roho Mtakatifu ni nguvu ya ajabu, ukiwa nayo ni zaidi ya greda, ni zaidi ya yale yanayosindilia barabara. Ana nguvu, hakuna adui atakushinda. Nasema pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Nasema pokea Roho Mtakatifu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea Roho Mtakatifu. Ay, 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 ay. Makofi na vigelegele kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Tunahitaji nguvu ili tunyanyue juu. Bila nguvu tutanyanyuliwa tu. Bila nguvu wachawi watachukua sura yako, wataenda kuloga, na wewe ndio utaonekana mchawi. Bila nguvu watu watakuibia pesa, hata pale dukani utauza wewe, pesa watachukua wao. Bila nguvu sura yako nzuri itapakwa mavi, wataolewa wabaya, wewe na sura yako nzuri utabaki. Bila nguvu utachukuliwa nyota yako, watapewa wengine, wewe utaendelea kusota. Bila nguvu za Roho Mtakatifu tutabakia wa kawaida, maana hatuna nguvu za kushindana na dunia iliyoharibika. Maana hauna nguvu ya kushindana na wachawi wa Mbeya ambao wamejaa katika kila mtaa. Bila nguvu za Roho Mtakatifu, dhambi ya uzinzi itakushinda tu, maana hauna nguvu ya kukuwezesha kushinda uzinzi. Wapendwa wa Karege, zimefika nyakati za kupokea Roho Mtakatifu ili atupe nguvu za kushindana na dunia, ili atupe nguvu za kushindana na dunia. Inua makofi yako kwa Jehova. Yakondobosa kama mama mama. Nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu anapokea mchana wa leo, kama mkao wa kupokea. Mara naona Roho Mtakatifu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu ni wa lazima katika maisha. Atakupa nguvu ya kuomba, atakupa nguvu ya kushinda wale maadui. Wao wanauzia dawa, wewe jaa nguvu za Roho Mtakatifu, utauza kupitia Roho Mtakatifu. Wao wanauzia hirizi, hirizi zingine tumechoma juzi hapa. Wewe jaa Roho Mtakatifu, yeye ana mvuto kuliko dawa za Wamaria, kuliko dawa za Sumbawanga. Yeye ana mvuto. Pokea Roho Mtakatifu, Pigia Roho Mtakatifu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nahitaji nguvu. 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 Waswahili walisema hivi, mwenye nguvu mpishe. Dunia ya leo kama una nguvu utakaa pembeni, wenye nguvu watapita. Dunia ya leo hata kama unakaa mjini lakini hauna nguvu, wenye nguvu watakuhamisha mjini, watakupeleka kijijini, maana wewe hauna nguvu. Asubuhi ya leo sigawi mafuta ya upako, sigawi chumvi ya upako, nagawa Roho Mtakatifu. Tega mikono yako, tega mikono yako, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea. Anza kupokea in the name of Jesus nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiona tunaringa Mbeya, tunaringia Roho Mtakatifu. Aka mama, hatuna irizi wala hatuna ndumba wala hatujachukua kakali manzira, tumechukua nguvu kutoka juu. Iliingia kwa Othniel, akajaa nguvu za kushinda maadui. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, pokea nguvu ya kushinda maadui zako, pokea nguvu ya kushinda maadui zako, pokea uwezo wa kushinda maadui zako. Hata kama ni wanene usiwaogope, jaa nguvu za Roho Mtakatifu atakusaidia. Hata kama una magari ya chuma, jaa nguvu za Roho Mtakatifu utawashinda tu. Usimwogope jirani mchawi, wewe una nguvu kuliko za kichawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya wapendwa, haleluya. Haleluya wapendwa. Rudisha Pentekoste halisi. Pentekoste halisi ni kujaa Roho Mtakatifu. Anakupa nguvu, akikupa hizo nguvu anakuwezesha kuwashinda maadui. Kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Isaac Newton. Huyo ana kanuni yake inayosema ya kwamba kitu kikiweka kitabakia pale pale mpaka ije nguvu nyingine nyuma yake ikinyanyue, ije nguvu nyingine nje ya kile kitu, alafu ikinyanyue, hapo kitaondoka. Yani kitu kikiweka mahali kitabakia pale pale mpaka ije nguvu nyingine nje yake ikisukume, hapo ndio kitaondoka. Narudia tena, spika hii hapa itabakia hapa hapa milele na milele, lakini ikija nguvu nyingine nje ya hii spika, hiyo nguvu ina uwezo wa kusukuma hii spika ikaenda pale. Ndiyo kanuni ya Newton kwamba kitu kitabakia vile vile milele na milele mpaka ije nguvu nyingine ikisukume, ndiyo kitatoka. Nisikilize mpendwa, magonjwa ulionayo yamehamia kwako, lakini nangoja nikwambie, ili magonjwa yatoke inahitajika nguvu nje yako, itoke nyingine ije iondoe magonjwa, na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea kanisa, pokea nguvu nje yako, itakuinua, itakupeleka juu. Pokea. Umasikini ulionao utabakia hivyo hivyo ulivyo, wala utabadilika. Unahitaji nguvu nje yako ya kukusaidia kukutoa kwenye umasikini. Kuna watu ni masikini, hata masikini wanakuita wewe masikini. Babu yako alikuwa masikini, baba yako masikini, nyanya yako masikini, baba yako masikini, mama yako masikini, ndugu zako masikini, na wewe mpaka leo masikini. Na ndio maana umekuja kanisani hata sadaka huna. Huo ni ishara ya umasikini, ni ishara ya umasikini. Huo umasikini dada hautakutoka, maana umasikini ni nguvu, haitakutoka. Unahitaji nguvu nyingine ambayo iko nje, ikupush, ikutoe kwenye umasikini, ikupeleke kwenye utajiri. Nguvu hiyo sio mafuta ya upako, nguvu hiyo sio chumvi ya upako, ni Roho Mtakatifu. Pokea.
Nakondo bosaka mama mama mama. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ije ili kutoe mahali ambapo upo. Unahitaji nguvu nyingine iwe nje yako. Matatizo ulio nayo dada Jeni yanahitaji nguvu nyingine ikutoe, ikusukume. Bila hiyo nguvu yatabakia hivyo hivyo. Hata kama mtu atakusaidia bado kitaisha na hautapona. Hata kija mjomba akikusaidia, atakusaidia msaada wa siku 5. Baada ya hapo utahitaji tena. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa na wewe milele, unatembea nazo, hunyang'anywi na mtu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni mali yako mwenyewe. Ukijaa Roho Mtakatifu ni kwa faida yako mwenyewe. Pokea asubuhi ya leo, pokea asubuhi ya leo, pokea mtu wa Kadege yakombosekeribo katika jina la Yesu. Yes. Nasikia nguvu za Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hali ulionayo imekutesa. Wengi mnaelekea kuzeeka, bado hali ni mbaya. Mnawaza, mna mawazo sasa, maana umri umeenda, uwezo wa kutafuta ni mdogo. Nataka nikwambie, unahitaji nguvu ambayo iko nje yako. Unahitaji nguvu nyingine ikusukume. Na mimi hapa ni mchungaji, ninaomba Mungu anitumie katika siku za uhai wangu, katika siku za uhai wangu. Oh, Biblia inasema Yesu katika siku za uhai wake alikuwa na uwezo wa kuwaombea wakosaji. Alitoa machozi kwa ajili yao, aliwatolea machozi wote waliomjia. Ni maombi yangu mimi Amani, siku za uhai wangu nikuhubirie injili ya kweli, nikuhubirie injili ya kweli. Kama ukikataa ni wewe, lakini kiukweli uhubiriwe injili ya kweli. Achana na mafuta ya upako. Na hapa sio kituo cha maombi, hapa ni kanisa lililojengwa kwa misingi ya imani ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Tutahubiri kuhusu Yesu, tutahubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hakuna njia nyingine ya kukutoa hapo, lazima upokee nguvu. Hakuna njia nyingine ya kukutoa kwenye hilo tatizo. Shetani amekukandamiza, iko nguvu nyingine imekukandamiza, iko nguvu nyingine imekukandamiza, iko nguvu nyingine imekukandamiza. Nikarie, nikarie, iko nguvu nyingine imekukandamiza. Huwezi kutoka, huwezi kutoka, ni mpaka imekuja nguvu nyingine ikutoe kwenye huo mgandamizo. Wengi mmegandamizwa, mmegandamizwa na shetani, mmegandamizwa na magonjwa, mmegandamizwa na matatizo, mmegandamizwa na dhambi. Asubuhi ya leo hakuna njia mbadala ya kukutoa kwenye huo mgandamizo. Ni wewe kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ni wewe kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ni wewe kupokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ay, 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 ay. Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu. Nyie watu wa Kadege nyie, lakini mtapokea nguvu. We mama, we mama, lakini utapokea nguvu. Nasema utapokea nguvu. Acha leo wakutese, lakini nasema utapokea nguvu. Nasema utapokea nguvu. Acha wakuseme vibaya, lakini utapokea nguvu. Acha wachawi wakutese, nasema we mama, wewe utapokea nguvu. Akisha kuja juu yako Roho Mtakatifu atakuwezesha kuwashinda maadui. Oh, pokea nguvu za Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Ni asubuhi yako. Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Oh, kandobo seke liko mosaka mashe. Roho Mtakatifu, ninaomba shuka kama ulivyoniambia jana ya kwamba Jana nikiwa kwenye hii madhabahu uliniambia wakiinua mikono juu nitakuja juu yao, nitawajaza. Jana usiku nikiomba hapa ndani nilisikia sauti inaniambia wakishakuja waambie wainue mikono, maana wananihitaji, nitakuja juu yao. Inua mikono kama huko, maana ni yeye alisema, sio mimi nilisema, ni yeye aliniambia, ni yeye aliniambia. Aliniambia ukiinua mikono juu, aliniambia utashuka, aliniambia atashuka, aliniambia atakushukia. Ninaona upepo, Roho Mtakatifu wameinua sasa, kama ulivyoniagiza jana. Wameinua wanawake, wameinua wanaume, wameinua vijana, wameinua kanisa lako limeinua mikono, wameinua mikono sasa, wameinua mikono sasa, wameinua mikono sasa, wameinua mikono Jehova, kama ulivyoniambia jana, wameinua mikono sasa. Roho Mtakatifu uko wapi? Ingia kwa yule mama sasa. Uliniambia jana watakapoinua mikono nitashuka kwao, nitashuka kwao. Ninaomba shuka Roho Mtakatifu. Oh, wewe sio mwongo Roho Mtakatifu. Ninakuomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, huyu mama ameinua, huyu mama ameinua. Roho Mtakatifu, huyu mama ameinua, huyu mama mbona ameinua Bwana? Naomba shuka. Akondobosa kerebosika. Ay, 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 ay. Naona kitu, naona kitu, naona kitu juu yako, naona kitu juu yako. Sherobosaka rikonobo, hicho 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 kinalipuka, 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 kinalipuka juu yako, kinalipuka. Huo moto unashuka. Usiogope kusimama moto ukishuka, usiogope kulala chini, usiogope kuinuka, usiogope kucheza, usiogope, maana ni ile nguvu inashuka. Niliambiwa jana ukiinua mikono atakuja. Niliambiwa ukiinua mikono atakuja. Ndivyo nilivyoelekezwa jana usiku. Oh, Roho Mtakatifu, ndivyo ulivyonielekeza, ndivyo ulivyonielekeza Roho Mtakatifu, ndivyo ulivyonielekeza Roho Mtakatifu, ndivyo ulivyonielekeza. Uliniambia wakiinua mikono utakuja juu yao, utakuja juu yao. Uliniambia Bwana, wakiinua mikono utashuka juu yao. Nami ninaomba sasa, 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 Roho Mtakatifu, ninaomba hiyo nguvu. Huyo Roho Mtakatifu aliniambia ukiinua juu atakuja. Aliniambia atakuja. Baba wa wajane, mume wa wajane. Huyo Roho Mtakatifu. Jamani, jamani, amekuja kweli, amekuja kweli, amekuja kweli, amekuja kweli. Rudisha Pentekosti, rudisha, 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 rudisha. Amekuja kweli, amekuja kweli. Mwenye kanisa amekuja mwenyewe, mwenye kanisa amekuja mwenyewe. Alinielekeza jana kwamba wakiinua mikono ndashuka. Alinielekeza jana kwamba wakiinua mikono nitawashukia, kwamba wakiinua mikono nitawashukia, kwamba wakiinua mikono nitawashukia, kwamba wakiinua mikono, wawe wanaume wawe wanawake, wakiinua mikono tu nitawashukia. Rikosa kamero yakoribosa shakobo yakoribose nakorikasa ya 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 receive, pokea yakoribosa rikoma shandobose risa oribo sakondobosa. Ayayayayayaya, sio mwongo. Roho Mtakatifu aliniambia wakiinua mikono ndakuja. Aliniambia atakuja mwenyewe. Aliniambia usiongee maneno mengi. Aliniambia wewe waambie tu, wakiinua mikono nitakuja, wakiinua mikono nitakuja. Mwenye kiu pokea, mwenye kiu Pokea upepo huo. Pokea, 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 pokea. Riako, Sako, Riamo, Riko, Sako, Yako, Robose, Rakamore Bose Nebo, Yanda mama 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 mama, Shekerebo Saka mama mama. Pokea sasa, pokea sasa. Sio Mungu, sio Mungu. Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu sio Mungu. Atakayeinua mikono anashuka kama moto, anakuja kama upepo, anakuja kama upepo, anakuja kama upepo, anakuja kama upepo, anakuja kama upepo. Pokea, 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 pokea. Receive, receive. Pokea, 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 pokea. Nena kwa lugha, usiogope. Nena kwa lugha, usiogope. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Aliniambia jana, aliniambia jana usiku, aliniambia jana usiku. Tena nilisimama hapa, nilisimama hapa jana usiku. Aliniambia wakiinua tu mikono, mimi nitakuja, nitakuja juu yao. Ninaona huyu anakujia, inua wa mkono, huyu anakujia, huyu anakujia, huyu anakujia kama upepo, kama upepo, kama upepo, siku ya Pentecost, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Sio Mungu aliniambia hivyo, aliniambia hivyo, aliniambia hivyo, aliniambia ukiinua mikono atakuja. Inua hiyo mikono kama una hamu, kama una hamu inua. Alinipa maelekezo, alinipa maelekezo jana usiku nikiwa pale kwenye madhabahu. Aliniambia watakapoinua mikono nitakuja niwajaze, maana nawapenda, maana ni wanangu, maana ni wanangu, ndiye niliyewachukua nikawaingiza kwa Yesu. Nitakuja tu kwao. Wenye kiu pokea, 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 pokea sasa. Ari mama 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 sherebos yako receive, pokea. Aya, huyo kwenye mikono kuna moto kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, anataka pitia kwenye mikono. Inua hiyo mikono, anataka pitia hapo, anataka pitia hapo. Aya, pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea Roho Mtakatifu. Anakupa nguvu leo, anakupa nguvu leo, anakupa nguvu leo, anakupa nguvu, anakupa nguvu. Mashemasi, saidia watu wenye watoto. Wengi wenye watoto wanapata shida. Mashemasi, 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 katika jina mashemasi, katika jina la Yesu. Wanawake kadala, katika jina la Yesu, saidia wenye watoto hapa. Huyu mama mwenye mtoto hapa anashindwa huyu. Kama hujajazwa leo, shauri yako, maana aliniambia ukiinua mikono yeye ataingia tu. Saidia huyu mwenye mtoto. Riko mama masaka shando bosaka mama marieke riakondo baba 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 yeko mama baba baba. Pokea, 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 Jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha. Pokea. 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 Yeah. Receive in Jesus name. Pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea Mlawa, pokea. Pokea Malukasa, pokea. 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 Pokea mama. Usiogope kusimama wala kulala chini. Usijizuie kwenye kiti. Roho Mtakatifu anashuka leo. Nyakati ndio hizi za kutembelewa. Roho Mtakatifu, tunakupenda. Roho Mtakatifu, ninakupenda. Ninaomba ingia kwa huyu mama tena. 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 Kwa huyu mama tena. Ninaomba Roho Mtakatifu. Aribose riako. Wenye kiu wanapokea. Naona wenye kiu wanapokea. Wenye kiu wanapokea. Holy Spirit touch. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea leo. Pokea leo. Nena kwa lugha, usiogope. Pokea leo. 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 Jamani, jamani. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alinielekeza, ukiinua mikono yeye atakuja. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Jaa leo. Pokea leo. Watoto wananena kwa lugha. Watoto wanajazwa Roho. Pokea. Rudisha Pentekoste. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea leo. Pokea leo nguvu nyingine. Pokea leo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea leo. Receive. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Hiyo nguvu ikiingia ndani yako, magonjwa yanaondoka haraka. Hii nguvu ikiingia kwako leo, magonjwa yanaondoka haraka, mateso yanakuacha. Hii nguvu leo inaondoa mateso, inaondoa umaskini, inaondoa mateso ndani yako. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu, hii nguvu ya Roho Mtakatifu, hii nguvu ya Roho Mtakatifu inaondoa matatizo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hii nguvu leo. Hii nguvu leo inaondoa matatizo yako. Hii nguvu leo inaondoa magonjwa yako. Hii nguvu leo inaondoa mapepo. Hii nguvu leo inaondoa matatizo. Pokea, pokea, pokea hii nguvu leo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ni msaada wa karibu, hata mume akiwa hayupo, hata watoto wakiwa hawapo, hata mwanadamu akiwa hayupo. Hii Roho Mtakatifu ni nguvu ya kukusaidia. Pokea leo, ni kwa faida yako. Pokea,
Karabase, karabasandaraba, naribasi.
pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo. Jamani, aliniambia pokea alimo saka mama mamari. Pokea tena tena, pokea tena na tena, pokea tena na tena, pokea tena na tena, pokea nguvu upya, pokea upya tena. Ni nguvu ya kukutoa. Inaweza kukutoa kwenye madeni, inaweza kukutoa kwenye magonjwa, inaweza kukusaidia kuliko mtu. Pokea bibi, pokea. Inaweza kukuponya kisukari. Hii nguvu inaweza kuondoa mapepo.
Inaweza. Hii nguvu inaweza. Pokea. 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 Pokea leo. Hii nguvu inaweza. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Kwa upya. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Tena na tena. Inaweza kukutoa ulipokwama. Inaweza kukutoa ulipokwama. Inaweza kukuponya miguu. Hii nguvu iponye miguu yako. Hii nguvu iponye miguu. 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 Arimo saka mama mama mama. Pokea. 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 Pokea hii nguvu. Pokea hii nguvu. Pokea hii nguvu. Omba usiache, omba usiache. Roho Mtakatifu ameshuka.
Ho, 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 ho.